Lakini tuko na manager wa ligi Kasano, karibu sana.
Shukrani.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kuelekea dabi naona
Mambo ni moto.
Mambo yako vizuri kabisa. Kasano, kutangaza waamuzi wa mchezo siku 3 zilizopita mlitangaza waamuzi wa mchezo. Hii kwenu haiwapi pressure ama muoni kama mnawatengenezea waamuzi pressure kufahamika mapema?
Hapana. Ndio sifa ya mchezo mkubwa pia. Waamuzi tunaamini wanaopewa mechi kubwa pia nao maandalizi yao ni tofauti na mechi zingine pia. Tunaamini ni mwamuzi ambaye amekomaa kwa kiwango cha kwamba anaenda kuchezeshea dabi. Kwa hiyo seti kubwa ile ya waamuzi, lakini pia wanapata muda wa kutosha kujiandaa kuelekea mchezo. Kwa hiyo umekuwa ni utaratibu na sio kwa dabi hii tu, mechi za dabi kuu au mechi kubwa au matukio makubwa ya TFF na bodi ya ligi tumekuwa tunatangaza mechi officials mapema. Kwenye ligi waga tunatoa hiyo mechi official waamuzi kwa maana wenyewe na wale mechi official wanajua mapema, lakini bahati mbaya hatuendi public kwa maana si tukio kubwa au si kwa kiwango kama hiki ambacho tunaenda, lakini ni utaratibu wa kawaida, waamuzi wamekuwa wanajua hizo mechi wanaweza kuchezea, na ni kwa sababu pia wanatakiwa wajiandae kuelekea hayo matukio pia. Kwa hiyo kwao si jambo la kuwapa pressure, kwa sababu ni mwamuzi ambaye anafikia kuteuliwa kuchezesha mechi kama hiyo lazima awe na kiwango cha kuchezesha na kutajwa kwake mapema imuongezee pressure yote ile kuchezesha mchezo.
Zamani ilikuwa kuna mechi kadhaa hapa kati ilikuwa na waamuzi 4 hadi 6 kama sikosei.
Ndio.
Kwa nini imeondolewa kwa hivi sasa? Hamtumii tena idadi.
Sitakuwa na jibu rasmi, lakini hii mifumo ya kuboresha uamuzi kuna mifumo kadhaa ambayo inatumika. Hata mashirikisho makubwa duniani yamekuwa yanajaribu hiyo mifumo ya aina mbalimbali. Tunayo hiyo ya kuongeza extra referees ambao wanakuwa ni kwa ajili ya kumsaidia mwamuzi kwenye yale matukio yanayotokea kwenye maeneo ya penalty, nadhani ndio wanaozungumza. Kwa hiyo mchezo unachezeshwa na waamuzi 6 baada ya wale wanne ambao tumewazoea. Kuna teknolojia kama za goal line technology, sasa hivi duniani kuna VAR, video assistance na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tulijaribu huo mfumo wa kutumia waamuzi 6 kwa sababu ambazo kamati ya waamuzi nazijua na kufanyia hiyo development pia ya waamuzi, imeamua kurudi kwenye mfumo wa waamuzi wanne kama kawaida, ambao pia si mfumo mbaya au si mfumo, ni hii mifumo imekuwa inajaribiwa kwanza, ukishaona kwamba unawasaidia na unawasaidia kuvusha ndio mnaendelea kuutumia. Kwa hiyo
Kasano, wewe ni meneja wa ligi.
Ndio.
Naamini wewe unaweza kuwa na majibu ya maswali mengi sana. Kumekuwa na changamoto ya miundombinu ya uwanja. Tumeona mikataba mingi inasainiwa, inaonyesha kwamba fedha kidogo si haba. Lakini bado changamoto ya miundombinu imekuwa ni mikubwa sana uwanjani.
Ndio.
Game ya Mbeya City na Dodoma ni mechi ambayo pia uwanja hata mpira kudunda ilikuwa changamoto. Hii nyinyi mnaitafsiri vipi? Ama nini muarobaini?
Ni jambo naweza kusema ni jambo mtambuka la viwanja. Sisi kama waendeshaji wa ligi tumeanza jitihada toka ameingia CEO Almas Kasongo, amekuwa na jitihada kubwa sana kwenye kuboresha viwanja, na viwanja kwa kweli kwa kiwango kikubwa vimeboreka tukiangalisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni jitihada ambazo ni endelevu. Cha kwanza ambacho tunaweza kukielezea hapa, timu nyingi au wenye mashindano kwa maana ya bodi ya ligi au TFF hatumiliki hivyo viwanja ambavyo vinachezewa. Mfumo wa kwetu ni tofauti labda na nchi zingine ambazo unakuta timu zina viwanja. Sisi hapa timu zenye viwanja hazifiki 3. Viwanja vingi vinamilikiwa, aidha kuna ambavyo ni viko chini ya chama tawala kwa maana ya CCM, kuna viwanja vya serikali na viko viwanja vya halmashauri. Kwa hiyo wamiliki wa viwanja ni tofauti na wadau wa mpira. Kwa hiyo viwanja vyetu tunaweza kusema vimekuwa na matumizi tofauti tofauti. Sio kwa vile ni kiwanja kwa mfano kama cha Chamazi ni kiwanja cha timu, kwa hiyo tunajua kinatumika kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo uratibu wake na utunzaji wake ni tofauti na kiwanja ambacho kina shughuli tofauti tofauti. Kwa mfano tumeenda kule tulienda Ruvuma tukarekebisha uwanja, shughuli ya karibia miezi miwili tunarekebisha uwanja, lakini ukiondoka mwenye uwanja wa maji maji na shughuli
Wa maji maji.
Anatumia kwamba zingine.
zingine zina lazima zitumie. Morogoro hapa mnaona Mtibwa tulilazimika kufungia ule uwanja na kuihamisha Mtibwa kuja Dar es Salaam kwa sababu ule uwanja ulikuwa na matumizi mengine na umeharibika. Kwa hiyo tumekuwa ni kwa mfumo wetu na umiliki wa viwanja na Imekuwa ni jambo ambalo sio la kutibu dakika moja, kwa kwamba tunaweza tukamwambia bwana wadau kwamba timu rekebisha uwanja ufike standard hii. Mtibwa alirekebisha uwanja mwaka jana ukawa ni moja kati ya viwanja vizuri kabisa vinachezeka. Lakini juzi ile mechi ya kwanza kabisa ya msimu tuliona uwanja wenyewe kila mmoja akafeti. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayo kama nchi, lakini kama bodi tumeendelea kutumeka jitihada kubwa.
Akashangaa.
Hata viwanja vinavyochezeka sasa hivi kwa hata ule uwanja wa Mbeya ni kwa sababu ya mvua ilikuwa ni kubwa siku hiyo.
Sokoine.
Ya, lakini hata ukiangalia ile mechi yenyewe baada ya mvua kukatika uwanja ulirudi.
Ulikuwa stable.
Wamejitahidi sana kwenye kutunza ule vile viwanja.
Sokoine.
Ya, wamejitahidi sana kwa kweli, wameendelea, lakini ni msukumo. Sasa hivi tuko nao karibu mameneja wa viwanja, tunajitahidi kama bodi kufanya nao mawasiliano, kuwaelekeza pale ambapo wanahitaji wataalamu. Tuna wataalamu wa viwanja, tumekuwa tunawapeleka kwenye hivyo viwanja. Tumefanya hivyo katika viwanja vya vinavyoendelea kucheza michezo ya ligi na michezo mikubwa ambayo tunahamisha.
Kumekuwa na mabadiliko, Shafi?
No, mimi binafsi nilitaka kuwapongeza board kwa namna ambavyo wamekuwa waki improve kadri siku zinavyokwenda mbele. Unajua changamoto za kuendesha mpira zilikuwepo nyingi sana, lakini chini yenu kuna mabadiliko mengi. Hata ukifuatilia yale malalamiko ambayo yalikuwa ni obvious, siku hizi hakuna, na mnajitahidi sana kujaribu kuimprove maeneo ambayo ni muhimu, umeelewa eh?
Yes, ndio, ndio, ndio. Ndio.
Mimi binafsi niwapongeze pamoja na yani bodi
Asante sana.
Yeah, shukrani.
nzima na CEO wenu, sio?
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Na naamini mtazifikisha eh?
Tutafikisha salamu. Tutafikisha salamu.
Na
Hata mechi ya Simba na Yanga nimeona mkiwa mmejaribu kutengeneza mazingira, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ni namna watu wanavyoingia uwanjani.
Yes.
Karimu kazungumzia vizuri changamoto zingine. Kwa mfano ukija saa 11 ukakuta foleni kubwa, wakishakuwa ni watu wengi, geti labda ni moja matakiwa muingie, au kwenye zile turnstile anatakiwa mtu mmoja at a time, yani chukua kadi yako gusisha uingie, au mwingine aingie.
Ndio. Yes.
Alafu huku kwenye ukiangalia kwenye social media vikosi vishatoka bado dakika 2 kick off. Kwa hiyo kila mtu wanataka wote mpite pale.
Mabasi yamepita.
Naanza kusukumana.
Mabasi
Sawa.
Yeah.
na hizo trendi tunazo 25 nadhani mageti pale yaweza kuingia.
Hapo
Ya, ni kweli na Shafi tunapokea ndio mambo tuitaka tushare na Watanzania baadhi ya maeneo ambayo tumeboresha kwenye uendeshaji wa ligi yetu. Tunatumia tukio hili kubwa kuelezea baadhi ya vitu ambavyo tumevifanya na ndio maana kubwa ya hii tour. Umeeleza vizuri kwenye hilo eneo la viwanja, lakini sio hilo tu. Kwa mfano miaka ya nyuma huko, sio mingi sana nyuma hapa, tarudi nyuma, ulikuwa tunacheza mpira alafu baada ya mechi pale ndio watu wanakuja kuleta malalamiko, bwana kuna mchezaji tumemwona amechezea na kadi tatu za njano, watu wanaomba point. Lakini tumeona wenyewe kuanzia msimu wa mwaka jana tumecheza mwanzo mwisho tukupata malalamiko ya namna hiyo, na hatuyatarajii huku kwenda mbele kwa sababu tumeboresha eneo la takwimu kama waendeshaji.
Mmerekebisha. Sawa. Meneja wa ligi, una ligi kuu amana Premier League, una Championship, First League, ligi tatu.
Championship, yes, na First League. Yes. Ndio.
Maendeleo ya ligi zingine kwa maana ya kwamba Championship na First League.
Yes. Kizungumzia hizo timu, hizo ligi zetu zingine mbili ambazo ni Championship ndio feeder wa ligi kuu, ndio tunategemea kupata timu kwa ajili ya kupanda ligi kuu. Kwanza tuliboresha kwenye mfumo wenyewe wa ligi kama ligi ya Championship kwa maana ligi daraja la kwanza. Na yenyewe sasa hivi ni ligi inachezwa kwa mfumo wa ligi ya kundi moja yenye timu 16. Na toka imeanza tumeboresha kwenye maeneo yake ya kiutendaji kama usimamizi wa hiyo ligi yenyewe. Sasa hivi bodi ya ligi katika kila mechi tunakuwa na waratibu wa michezo kwa maana ya kuhakikisha mechi ni tukio ambalo linatakiwa liandaliwe. Ndio maana sasa hivi unaona timu mechi zinachezwa, thermosis zinaenda zinaisha. Bahati mbaya haipati coverage ya kutosha kama inayopata ligi kuu kwa watu wengi, lakini utaratibu ule wa mechi, uratibu wa michezo tumeboresha sana hayo maeneo kwa sababu tumeweka katika kila kituo tuna waratibu ambao wanatusaidia mbali na ofisi kama ofisi ambayo inaendesha, lakini tuna watu ambao wanatusaidia kuandaa hilo eneo, kujua kwamba timu zimefika, waamuzi wamefika, uwanja uko kwenye hali nzuri, vifaa vyote vya mchezo vipo.
Kila kitu. Na nimekuwa nimeona wengi wakisafiri maofisa wa bodi ya ligi
Yeah, kuna wanaosafiri lakini sasa hivi tuna watu ambao wapo kwenye mikoa.
ambao wapo kwenye kituo.
Kwa hiyo hata kama mtu hajasafiri kama kutoka Dar es Salaam kwenda, lakini kuna watu ambao wapo wanatusaidia Kuorganize. Lakini pia tulifanya mafunzo kwa maafisa mbalimbali ambao wanatusaidia kuratibu. Kama mnakumbuka vizuri, kabla ya kuanza kwa ligi tumefanya mafunzo kwa ajili ya general coordinator, tumefanya mafunzo kwa ajili ya makamisa, tulifanya mafunzo kwa ajili ya mameneja wa timu zote zinazoshiriki ligi zetu, tulifanya mafunzo na watendaji, lakini pia tukafanya mafunzo au semina na waandishi wa habari. Haya yote alikuwa analenga kuwaelekeza watu au kualign watu wote tu kwenye mstari mmoja kuelekea matukio yetu yanaratibiwa vipi na yanasimamiwa vipi.
Nafikiri ili swali la mwisho itakuwa kwa Boimanda. Nafikiri ni la kwako. Kazi ya kupromote match hivi ni kazi ya bodi ya ligi ama club zenyewe?
Bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Ya, kwa maana ya unapozungumzia kuipromoti mechi, ukisema ni kazi ya bodi ya ligi ni kama unasema indirectly kwamba hiyo ni kazi ya klabu zinazoshiriki hiyo ligi husika.
Ya club.
Lakini kwenye kutekeleza jukumu hilo kumekuwa na mgawanyiko sasa. Kuna maafisa wa bodi ya ligi wana jukumu lao, na hasa ukizungumzia idara ya habari na mawasiliano ambayo ina majukumu yake ya kuhakikisha mechi za michuano mbalimbali inayoisimamia zinafahamika.
Mawasiliano. Zinafahamu.
Ndio maana tunatangaza ratiba mapema, lakini hata tukitoa ratiba pale inapotangazwa tunatoa ratiba, tunashare na public, lakini kabla ya michezo yote lazima tunatoa tena ratiba, tunatangaza, tunaeleza, tunatangaza viingilio na taratibu zingine za mchezo husika. Hiyo ni katika ku create public awareness, watu wafahamu juu ya mchezo husika. Lakini upande wa klabu nao wana nafasi yao, wana nafasi yao. Bahati nzuri sana klabu zetu nyingi sasa hivi zimekuwa na kurasa za mitandao ya kijamii ambazo zina wafuasi wengi sana. Kwa hiyo kitendo cha klabu moja kama Dodoma Jiji kwa mfano kuweka tangazo pale kwamba kesho tuna mchezo huu wa ligi dhidi ya Simba Sports Club au dhidi ya Namungo, tayari ile ni promotion inawajulisha watu wengi.
Kuna mechi. Ni promotion.
Sasa hivi tunaelekea mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, Simba Sports Club dhidi ya Yanga. Tayari Yanga wanaposti kwenye kurasa zao, Simba wanaposti kwenye kurasa zao, lakini na sisi bodi ya ligi tunaposti. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba hata hapa Clouds FM na nyie kama hapa sasa hivi tupo tuko hewani, tuko hewani hapa, watu wanatusikiliza, tunaizungumzia huo mchezo. Kwa maana usiseme tu bodi ya ligi na klabu, hata media
Sawa.
Kama
zina nafasi kubwa kama wadau katika kupromoti michezo hii.
Zinakaa kama wadau. Sawa, sawa. Mimi niwashukuru sana.
Yes. Asante sana.
Shukrani.
Nashukuru sana na tuwatakie mchezo mwema na inshallah mambo yaende vizuri.
mwema.
Tusisikie kelele.
Na sisi tupo kama wadau wenu, mkihitaji
Karibu.
Support.
support aina yoyote, milango iko wazi.
Tuko pamoja.
Nashukuru.
Tunashukuru sana.
Naamini kuna mengine mengi, inawezekana leo muda ulikuwa finyu.
Kweli.